Sura ya 21 mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wake wa 3, baadaye tutaruka mstari wa 6. Amen. Ikiwa kuna yule anapata Warumi sura ya 10 mstari wa 10, karibu. Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. 11 inasema, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata taharika. Amen. Samahani, tuta Warumi hii sura yake ya 10. Nimesoma mstari wa 10 mpaka 11. Acha nianzie hapo sura ya 9, kuna neno ninahitaji hapo. Sura ya 9 inasema hivi: kwa sababu ukikiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Amen. Tarudi tena hapo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini kwa moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Amen. Wa kitabu cha Mathayo sura ya 21 tunaanza mstari wa kwanza. Sijui kama kuna mtu amepata hapo, anakaribishwa. Tunasoma tena katika jina la Yesu, Mathayo 21. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana anamuhitaji, Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Tunaruka mstari wa 6. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo juu zao, naye Yesu akaketi juu yake. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. Hili ni neno lako tumesoma, na tunaomba Roho wako atusaidie. Kila mmoja atoke hapa amebarikiwa na maisha yetu ya kiroho yakiwa yamebadilika. Baba, tunaamini ya kwamba uko mahali hapa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Katika kitabu cha Warumi ambalo tumekisoma sura ya 10 mstari wake wa 10, Biblia inasema ya kwamba tukianzia mstari wa 9 ya kwamba mtu akikiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kuamini katika moyo wake ya kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, ataokoka. Nafikiri hili ombi kila mmoja wetu aliye hapa amelifanya. Kabla uokoke, ubatizwe kuwe Mkristo, ulielekezwa kutamka hili ombi na kusema kwamba ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na ukaamini katika moyo wako yale uliyoyakiri. Biblia inasema hapo ndipo wokovu unapatikana ndani ya maisha ya mtu. Lakini neno ambalo ninataka nitumie kwenye hilo andiko ni neno ambalo linasema kwamba mtu anapokiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hilo neno Bwana ndio ninataka tuweze kujifunza kwa muda huu. Ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu Katika moyo ndani ya mtu ambaye ni wewe peke yako unayejua ikiwa kweli uliyoyakiri unayaamini ama hapana. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 21, Biblia inasema ya kwamba Yesu akataka kuingia Yerusalemu, akawatuma wanafunzi wawili, akawaambia nendeni kwenye kijiji kilipo hapo mbele. Akawaelekeza kwamba kuna mtaenda kupata punda na mwanapunda wamefungwa, enendeni mkawafungue na muwalete hapa nilipo. Biblia inasema kwenye mstari wa 6, wale wanafunzi wakaenda kama Bwana alivyowaambia. Wakaenda mahali ambapo aliwaelekeza watapata kuna punda amefungwa. Akawaagiza kwamba mumfungue na mumlete kwangu. Na Yesu akawaambia kuna mtu atakuja kuwauliza, mnawapeleka wapi hawa punda? Yesu anasema huyo mtu mumwambie ya kwamba Bwana anawahitaji. Haleluya. Bwana anawahitaji. Nataka waambie jirani yako, Bwana anawahitaji. Ongea kwa nguvu, Bwana anawahitaji. Hawa punda hawakuwa wa Yesu. Sio Yesu aliwanunua akaenda kuwafunga mahali. Nataka tupate ufunuo kwenye hili andiko. Na somo ambalo tunataka tujifunze ni kusema kwamba Yesu anakuhitaji. Amen. Yesu anakuhitaji. Yesu akawaambia enendeni mkaniletee wale wanapunda. Ukisoma kwenye hili andiko, Biblia inasema ya kwamba wakati wanafunzi walienda wakawafungua. Haleluya. Wakawafungua. Wakati walipowafungua wakawaleta kwa Yesu. Kitu kinachofanyika wakati Yesu anakuhitaji, anajua ni wapi ambapo anatakiwa kukupata. Biblia inasema aliwaelekeza mahali, akawaambia hiyo mahali mtapata mwanapunda amefungwa. Na Biblia haijasema kwa nini huyu punda alikuwa amefungwa, lakini Biblia haikuhadithia kwa nini ilifungwa, lakini ilitaka tu kutuambia ya kwamba kulikuwa agizo la Yesu kwamba huyo punda aweze kufunguliwa. Kwa nini afunguliwe? Kwa sababu Bwana anamhitaji. Kumbuka tumesema katika kitabu cha Warumi ya kwamba tumepata wokovu kwa sababu tumekiri kwa vinywa vyetu kwamba Bwana Yesu Kristo wewe ni Bwana. Neno Bwana ni kusema ya kwamba kiongozi. Ndio maana tuna kwa Swahili ya kunyumba wanaita mume katika nyumba ni nani? Ni Bwana. Yaani neno Bwana ni maana yake mtawala. Bwana maana yake kiongozi. Bwana ambaye maana yake ni mtu ambaye yuko juu yako. Haleluya. Hiyo ndio maana ya neno Bwana. Yaani unapokubali uolewe na unasema huyu ni bwana yangu, kwa lugha nyingine, yaani unakubali ya kwamba huyu ndiye kiongozi wako. Haleluya. Na Yesu tumemkiri ya kwamba ni Bwana. Neno kumkubali kuwa Bwana ni kusema kwamba Yesu, ninaleta maisha yangu kwako. Ninataka wewe ukuwe Bwana. Kukiri kwa kinywa chako, unaamini na unakubali ya kwamba Yesu, ninataka wewe ukuwe nani? Bwana. Kwa hiyo Yesu ni Bwana katika maisha yako. Lakini kunakuwa wakati mgumu maisha yetu ya Ukristo kuinyenyekeza chini ya huyu Bwana tuliyemkubali. Ni Bwana lakini hakuongozi kwa kila kitu. Ni Bwana lakini kuna vitu unafanya peke yako. Unajua wakati Biblia ilikuja kutupatia maisha yetu kanisa na Yesu ikalinganisha kama maisha ya ndoa, Biblia inasema ya kwamba ninyi wanawake muwatii waume zenu kwa sababu hao ndio vichwa, hao ndio mabwana zenu, muwaheshimu na kuwatii. Na Biblia inasema kwamba kama vile Kristo Yesu alivyo Bwana wa kanisa, hivyo hivyo ndivyo kanisa tunatakiwa kumtii Yesu kama Bwana katika maisha yetu. Swali leo nimekuuliza, je, uliwahi kukiri hiki kitu kwa mdomo wako kwamba Yesu wewe ni Bwana? Na maana ya Bwana ni kwamba wewe kuanzia leo ndio utanitawala. Wewe kuanzia leo ndio Kuwa juu yangu, utaniongoza. Je, maisha yetu kama kanisa leo, ukijiuliza kweli, huyu Yesu anatenda kazi kwa maisha yako kama Bwana kweli? Ni vitu vingapi unavyovifanya si kwa sababu unaruhusiwa na neno la Mungu? Sijue kuna waume hapo, unasikia tu mke wako anatoka anakwambia leo nilikuwa Sinirapa. Anakupigia tu simu, Papa Justin. Anakuandikia tu message, leo nitalala Sinirapa. Ama anakwambia leo sitarudia kunyumba. Ama aende kukazi akwambia leo nililala kukazi nilichoka. Nafikiri ile ndoa haitakuwa sawa. Maisha yetu kama kanisa lazima tujinyenyekeze katika kwa maisha yetu kama Wakristo kwa yule tuliyemkiri kuwa Bwana. Haongoze maisha yetu. Huyu punda hakuweza kusisita kwa sababu na mtu aliyetamani kuwazuia wasimchukue. Neno lilikuwa tu ni kwamba mumwambie huyu mtu ya kwamba Bwana anamuhitaji. Na huyu mtu aliposikia ya kwamba Bwana ndiye anamuhitaji, hakuweza kusema neno lingine lolote, kwa sababu alijua Bwana ndiye kiongozi, Bwana ndiye mwenye vitu vyote. Ikiwa Bwana anamuhitaji, mimi ni nani niweze kumzuia hawa wapunda wasiende kwa Bwana? Mara ngapi tunasikia sauti ya Mungu ndani yetu ya kwamba Mungu anatuhitaji, lakini neno la Mungu linakuja kukwambia leo kuna sauti ya Mungu inayokuja ndani yako ya kwamba Mungu anakuhitaji, lakini kuna sauti nyingine inayotamani kukataa. Ambia hiyo sauti ya kwamba Bwana ananihitaji. Haleluya! Huyu mtu aliposikia Bwana ndiye anawahitaji, Biblia inasema akawaacha wakaenda. Walipoenda, Biblia inasema hivi, ukishuka kusoma hiyo andiko, Yesu akapanda juu ya ule mwanapunda. Yesu alikuwa anahitaji kutumia huyu mwanapunda, alikuwa anahitaji kuingia Jerusalem, lakini alihitaji punda atakayembeba kumwingiza Jerusalem. Haleluya! Mungu anakuhitaji, Mungu ananihitaji. Kuna mahali anatamani neno lake likaweze kufika. Kuna mahali anatamani ukaweze kumtumikia. Kuna sehemu anatamani ukaweze kumtumikia. Kuna kitu anataka umfanyie. Bwana anakuhitaji. Haleluya! Lakini watu wa Mungu leo hatuko tayari. Hata kama usikie sauti ya Mungu inakwambia leo natamani kuwa mwimbaji, unamwambia kwanza hapana. Na ndio Bwana huyo anakuambia, unamwambia hapana, mimi sijakuwa tayari. Je, Yesu Kristo kweli ni Bwana kwa maisha yako? Haleluya! Lakini huyu punda alikubali kufunguliwa. Wengi hapa tumefunguliwa, hatukuwaga hivi. Kwa sababu Kristo alipotuhitaji, tulipomkiri ya kwamba ndiye anakuwa Bwana wa maisha yetu, maisha wengine wetu hapa haikukuwaga hivi. Ukiangalia kabla hujaokoka ulikuwa maisha moja ya shida. Hata kama ulikuwa na kazi, ulikuwa na pesa, lakini haukuwa na amani ndani ya moyo wako, haukuwa na furaha ya ndani. Lakini wakati ulimwambia Bwana, ninakupatia maisha yangu, ninakukiri na kuambia leo unakuwa Bwana kwa maisha yangu. Wengine wetu wanakuwa hata hauna pesa, lakini una furaha ya moyo. Bwana amekufungua. Wengine wetu walikuwa na magonjwa ya hatari, lakini Bwana amekufungua. Amekufungua kwa sababu anahitaji akutumie. Lakini wengi baada ya kuokolewa, baada ya kuitwa na Mungu, tumempatia maisha yetu kuwa Bwana. Bwana ametufungua, lakini hatuko tayari kumwambia Bwana apande juu yetu. Huyu punda, Biblia inasema Bwana akapanda juu yake akaingia Yerusalemu. Faida ya kumtumikia Mungu. Biblia inasema watu wakamheshimu Yesu, wakatandika vitenge vyao chini ili Yesu aweze kupita. Lakini sio Yesu alikanyaga juu ya hiyo heshima. Haleluya! Ni yule punda aliyembeba Yesu ndiye alikanyaga kwa hiyo heshima walimwekea Yesu. Kuna heshima ya watu wale ambao wamekubali Yesu awatumie. Haleluya! Kuna heshima ambayo unapokubali ya kwamba Yesu panda juu yangu na mimi nataka nikubebe. Hapo ndipo kuna heshima, watu wa Mungu. Utapata heshima ambayo hautainunua. Haleluya! Heshima ya kweli. Unajua kuna watu wanakuambia uniheshimu, uniheshimu. Unajua mimi ni mtu mzima, uniheshimu.
Unajua mimi ni pastor, uniheshimu. Unajua mimi ni fulani, uniheshimu. Ikiwa unamtumikia Mungu, heshima iko juu yako.
Amina.
Lakini punda asingalitakiwa kujua kwamba labda punda alishangaa siku hiyo, kweli sijawahi hata kuheshimiwa kama hivi leo. Yaani nimefunguliwa, nilikuwa nimefungwa na baadaye pia nimetandikiwa vitenge kwa heshima namna hii. Ilibidi huyu punda atambue ya kwamba kuna mtu aliye juu yangu. Huyu mtu ambaye amepanda juu yangu ndiye ambaye amenifanya nipitie heshima ambayo ninaipitia leo. Unapompatia Yesu maisha yako, kuna heshima ambayo itakuwa katika maisha yako ambayo hautajua inatoka wapi. Heshima ya watu wa Mungu, value ya kumtumikia Mungu. Unajua Mungu anapokuita, ujiangalie kwanza, mimi kama mwanadamu nilivyo hapa, punda wa watu niliyekuwa ninafungwa mahali, lakini nilipomwambia Bwana ninakupatia maisha yangu, huyu Mungu ambaye ndiye muumba wa ulimwengu wote anakuja kuniambia mimi kwamba nataka nikupande juu yako. Na leo watu wanasikia mafyeri wanapomwambia mtumikie Mungu. Mungu muumba wa ulimwengu wote huu, Mungu mkuu kuliko vyote unavyoweza kuviona, anakuja kukuambia wewe mwanadamu, ujiangalie ya kwamba ninataka nipande juu yako. Na watu wanaringa, unaringa kumtumikia Mungu ambaye ulimkiri kwa kinywa chako kwamba unakuwa Bwana wa maisha yako. Bwana anakuhitaji. Ikiwa Mungu anasema leo mtumikie Mungu, wengine anakuambia ningali kijana. Mungu kwa heshima yake yote anakuja kusema na wewe. Na labda wengine anasema sijawahi kusikia Mungu akisema na mimi. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 Biblia inasema hivi: Samueli alikomaa ndani ya nyumba ya Mungu. Samueli akafunzwa neno la Mungu katika nyumba ya Mungu. Maisha yake yote alitolewa na wazazi wake akaishi ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini Samueli hakuweza kutambua sauti ya Mungu alipokuwa anamwita. Samueli alisikia sauti ya Mungu ilifananishwa na sauti ya mtumishi wa Mungu Eli aliyekuwa hapa. Biblia inasema kila aliposikia sauti akasimama, akakimbia, akaambia nimesikia sauti yako ikiniita. Lakini sauti ilikuwa ni yake yule mtumishi wa Mungu, lakini ilikuwa ni Mungu alikuwa anatumia hiyo sauti. Hao wanafunzi wawili Biblia haijawataja. Yesu akawatuma, enendeni mahali mtapata mtu amefungwa, mkamfungue, na mimi ninahitaji kumtumia. Labda siku ya leo nasikia ni mimi ninaongea, lakini kuna sauti ya Mungu ndani iko nasema na wewe. Lazima ujifunze kugundua na kutambua wakati Mungu anakuhitaji. Na uache maringo. Mungu ni mkubwa. Unapotazama ulimwengu wote huu, wakati fulani nimekuwa, wakati tuko kwenye ndege, unaenda, ukiangalia angani, unaangalia ukubwa wa Mungu. Labda hujapataka muda utafakari huyu Mungu, kumtumikia Mungu, watu wa Mungu. Mungu kukuhitaji akutumie, hiyo ni fursa. Ni fursa ambayo hautakiwi kuiacha. Mungu anapokuambia nataka ukuwe mtumishi wangu, jinsi tu niko hapa, niko na nini mimi? Uko na nini kihatari? Uko jinsi ulivyo leo ni kwa sababu ya ule uzima kidogo anakupatia. Unaonekana mrembo na vile ulivyo ni kwa sababu ya hiyo pumzi anakupatia. Mungu muumbaji wa ulimwengu na vitu vyote na watu wote wako katika dunia. Eko nakuja kuongea na wewe, nataka ukuwe mwimbaji, unamwambia sijakuwa tayari. Nataka ukuwe mhubiri, sijakuwa tayari. Kweli, na unasema ulikiri kwa kwamba Yesu wewe ni Bwana. Sio Bwana kwa maisha yako. Bwana ni wakati anasema unasema yes. Biblia inasema wanawake muwatii wana waume wenu. Haijalishi atakwambia nini. Kazi ya Bwana ni kusema na mwingine aliye chini anaitika yes. Ndio maana wafalme wote katika Biblia walikuwa wanaitwa Bwana. Akiongea hakuna kitu utajibu, unasema yes Lord. Bwana yani ni mtu ambaye anatoa Unakuwa na ile kusita, ugumu wa kutii Bwana. Uliwahi kumkiri Yesu ni Bwana? Biblia inasema punda akaletwa, Yesu akapanda juu yake na wakaingia Yerusalemu. Na kazi ya kwanza baada ya Yesu kutumia hiyo punda kuingia Yerusalemu, ukishuka chini Biblia inasema akaingia ndani ya hekalu ambayo ilikuwa imegeuzwa kuwa soko. Watu waligeuza hekalu kuwa sehemu ya biashara. Yesu akapanda juu ya punda. Alipoingia Yerusalemu akapata hekalu imechafuliwa. Biblia inasema akapindua meza, akawafukuza wote ili kusafisha nyumba ya Mungu. Mungu anakuhitaji kwa sababu kuna kazi mahali anahitaji kufanya. Natamani ndani ya moyo wako uone ukubwa wa Mungu na useme yes. Katika kitabu cha Luka sura ya 5, tamalizia na mfano. Biblia inasema Petro alikuwa anapambana na maisha yake ya kila siku. Alikuwa mrowaji wa samaki, akaroa usiku mzima. Kama jinsi warowaji wanajua samaki huwa zinarowea usiku. Biblia inasema usiku mzima Petro akang'ang'ana ili kwamba aweze kupata, lakini Biblia inasema hakupata kitu chochote mpaka ilipofika asubuhi. Yesu akakuja katika hiyo mahali ambapo Petro alikuwa anarowea samaki. Biblia inasema nini? Biblia inasema watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu. Yesu akatamani aseme na hawa watu, lakini akahitaji kitu kitakachombeba ili kwamba aweze kuwa na nafasi nzuri ya kusema na hawa watu. Biblia inasema kulikuwa vyombo vingi pale, lakini Yesu akaenda kuchagua chombo cha Petro. Akamwambia Petro, akamsihi Petro, nisaidie chombo chako niingie ndani yake ili niweze kuhudumia umati huu ulio mahali hapa. Biblia inasema Petro akampatia Yesu chombo chake. Yesu akaingia ndani ya chombo akahubiri wale watu pale. Yesu alipomaliza kutumia chombo, ndio akakuja kumwambia Petro, na wewe chukua hichi chombo, nenda katupe nyavu zako pale. Yesu alijua ya kwamba Petro alikosa samaki usiku huo. Alijua kenye kilikuwa ndani ya moyo wa Petro siku hiyo. Lakini kwanza aliazima chombo ili akitumie kabla aweze kushughulikia mahitaji ya mwenye chombo. Kuna mambo mengine Mungu hayatendi kwa maisha yetu kwa sababu sisi kwanza ndio tunahitaji kumwazima Mungu maisha yetu ili aweze kuitumia. Pale ambapo unamwambia Mungu, ninakupatia maisha yangu, kwanza fanya kenye unataka naye, mambo mengine atayachia. Ilikuwa ni baada ya Petro kumpatia Yesu chombo, ndio sasa na Yesu akamwambia Petro, nenda sasa katupe nyavu yako. Mtu wa Mungu, Yesu anakuhitaji. Labda unaweza kufikiria una wakati mwingi sana katika maisha yako. Unaweza kufikiria jinsi uko mzima leo, siko mgonjwa, bado nina miaka za kutosha ili kwamba nimwambie Yesu niko tayari kukufanyia kazi. Sisi wote jinsi tuko hapa, kila mtu ana jambo la kumfanyia Mungu. Haleluya. Na wewe unakaa unangoja nini? Muulize jirani yako unangoja nini? Muulize kwa ujasiri. Mwenyewe unakuuliza polepole ndio mwenyewe una tatizo. Muulize unangoja nini? Yesu akahitaji punda na akatumia punda. Neno na ujumbe wa siku ya leo ni kusema Bwana anakuhitaji. Kuna kazi anahitaji kufanya mahali. Kuna mtu anahitaji kupokea Injili, lakini Bwana anahitaji mtu atakayemtumia. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya ibada hii. Bariki neno lako, bariki watu wako ambao wamesikiliza neno. Acha hili neno likuwe baraka katika maisha yetu. Usituache Mfalme, utusaidie Baba, utuwezeshe na kututia nguvu katika jina la Yesu. Acha kila mmoja wetu aliye mahali hapa Bwana, ambaye unasema naye usiku na mchana kwamba anamhitaji, lakini bado hajakuwa tayari. Baba, tumekukiri ya kwamba wewe ni Bwana katika maisha yetu. Tenda mambo makubwa Jehova, acha tukubali wewe ututumie.
Tumikisha huyo mama, tumikisha huyo baba, tumikisha maisha yetu Baba, tukuwe tayari kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu. Tunakubariki na kukuinua Mungu wetu, tunaomba hivi na tukibariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Barikiwe sana.